Ndio maana watu wengi wana talent mtaani hawatoboi kwa sababu hawana fund, hawana pesa. Kwa hiyo uangalie utaratibu mzuri wako, kama vile ambavyo mtu anataka kufungua sheli pengine ama shule, bwana, masharti uwe na bilioni labda 3 za kuwalipa walimu ndani ya mwaka mzima, hata kama wanafunzi hawato wazazi hawatoleta ada watu wanafunzi wale wafundishwe, chaki zipatikane, lazima uwe na mtaji. Je, hao ambao wanasema wanakuja na hizi record label wana huo mtaji wa kuhakikisha kwamba wasanii wanawapa maisha ama ndio kuwatengenezea stress tu za maarufu, brother? Umeelewa sijui? Kwa hiyo Konde Gang ifanyiwe assessment, Next Level Music, Wasafi wenyewe pia waangaliwe, sijui African Princess waangaliwe. Je, nyinyi mnavikidhi vigezo vya kuendesha record label? Tusitengeneze mastaa wengi au majina makubwa ambayo hayana pesa, yana stress na sometimes yanasababisha depression, watu wanakufa.
Ukiangalia ni kama hizo record label nyingine amebaki majina. Konde Gang hakuna msanii. The African Princess hakuna msanii.
Msanii yupo ambaye ndo CEO.
Ah, sasa uwezi ukajiweka. Yaani kwa mfano pale Diamond uwezi ukasema kwamba naye ni msanii wa WCB. Yule ni mkurugenzi kwa sababu ameanzisha.
Ah, ni mkurugenzi pia ni msanii, na ndio maana kwenye record label unaona record label ina wasanii watano. Mmoja wapo Diamond Platnumz as a CEO. Kwa hiyo yupo. Yeye pia ni msanii kwa sababu record label unajua sio msanii, sio Diamond. Record label ni taasisi. Diamond anaweza akaadhibiwa na record label.
Lakini sasa yeye si anakuwa mmiliki. Yaani unajimilikisha aje kitu afu tena naye unajiweka humo humo.
Ndo nakwambia record label sio Diamond ama sio Harmonize. Record label ni taasisi. Kwa hiyo sometimes hata maamuzi labda wao wanakosea, maamuzi ya record label hayapaswi kuamuliwa na Diamond ama Harmonize. Bodi ama team ndo inaamua wewe unatakiwa kufanya hivi, ufanye hivi. Diamond hata kama CEO ulikosea, unakula faini milioni 100, lipa. Ndio utaratibu.
Sasa hizo akilipa sasa zinaenda kwake tena.
Ah, sasa hata kama zinaenda kwake, si unatoa nje ya budget ambazo unatakiwa uzi.
Yaani ni kama una duka sasa unajiungisha sasa.
Of course. Sasa yani unajua hatupimi hivyo kaka. Hata wewe unawezekana kweli una duka. Ukiwa una duka haina maana kwamba una uwezo wa kusema muda wote unataka kula kitu utakula. Kwa hiyo record label ukiikosea inapokushurutisha ndo adhabu yake kwamba unahitaji kulipa milioni 100 sawa za kwako, lakini hizo milioni 100 bodi sitaamua kwamba bwana, sikiliza, hizi tunawekeza sasa kwenye video, music video production, hauitumii tena kwenye mipango yako, ndo adhabu zenyewe.
Sure.
Ndo maana nakwambia. Kwa hiyo uliza swali lako, japo kwa msingi huu ni kwamba record label pia inamhusu hata CEO wa eneo husika kama ni msanii anaimba. Yeah.
Okay, nataka tu move hapo sasa kwa sababu muda pia unatembea. Nandy ametuwakilisha vizuri sana Paris Fashion Week, na kwa kumbukumbu za haraka haraka anakuwa msanii wa kwanza wa kike kutokea Tanzania pia kufika kwenye hizo runway za Paris Fashion Week. Wewe kama mchambuzi wa mziki ambaye umebobea katika kuchambua mziki na namna ambavyo unafanya narration zako, unazungumziaje hili swala?
Kaweza kaonesha ukubwa, by the way, kaonesha kwamba we Zuchu we nani? Umeelewa sijui?
Eh.
Maua Sama we nani kwangu mimi? Nani tena wasanii Fina we nani? Kwamba mimi ndo mkubwa wenu na nilianza. Nilisema kitu kimoja, tukikusikiliza msanii for 5 years, 10 years after that hatutosifia tena uwezo wako. Yaani itakuwa kawaida. Wewe ukitoka leo kutuletea bidhaa mpya, tutasikiliza ndo tutakujaji. Eh bwana eh. Kidogo lina talent mwanangu, linaandika noma. Wewe ushatuandikia miaka 5, ushatuimbia melody zote, ngoma za klabu, za kanisani, za wapi. Umemaliza. Yaani kinachofuata ni activities ambazo watu wengi hawajazifikia na ndo hizo zinakupa credit, kama ambavyo Diamond Platnumz ilifika time akasema ah, ni kitu cha kawaida mtu kuja Tanzania, amini kufanya video Tanzania, tushazoea. Akaanza kutoka anaenda South Africa, Nigeria. Ona zile video zilivyompa namba, watu wanaona anafanya sio kitu cha kawaida, na kilichompelekea kwenye ufalme. Bongo hakukuwa na record label za maana za kueleweka, akaja na record label zinawatoa wasanii wakubwa Tanzania, anapokea ndo hizo. Kwa hiyo baada ya kutuimbia sana vitu vingine vyote, acha legacy, ndicho alichofanya Nandy. Nandy kaiheshimisha tasnia ya muziki kwa watoto wa kike. Mimi mpaka sasa hivi nimepigwa bumbuazi, nashangaa Nandy amewezaje? Nandy anaongea Kiingereza kaka, mimi na wewe tukae mbali. Na sio mimi na wewe tu, wasanii wengi Tanzania hii hawakifikii Kiingereza kile.
Eh.
Na ndo soko la kimataifa linataka hivyo. Nandy anaimba Kiingereza. Mimi nadhani Nandy anajichelewesha tu mwenyewe. Nandy mrembo kaka.
Hatari.
Samahani lakini mke wa mtu sizungumzi kwa ubaya, lakini miongoni mwa umuhimu wa amini factor ya msanii kufanikiwa lazima uwe na appearance.
Sure.
Kaka Nandy ukikutana naye hivi kaka unachanganyikiwa. Sasa kwa alichokifanya sasa hivi yuko mbele huko.
Sure.
Anavutia watu, na ndio maana ukifika pale Paris picha watu wanagombania na picha kaka.
Kamera nyingi. Hapo
Sometimes hata kama hawamjui lakini unaona bana huyu nani mbona mzuri hivi mkapendeza.
stori zilizopo ni kama watu wengine hawakujua, walijua labda ni msanii wa huko huko, labda Marekani wapi, ndio maana picha zikawa nyingi sana, kwa sababu the way alivyo drop tu kwenye gari pale ni kama waandishi wale wapiga picha wenyewe wakawa wameshangaa kabisa. Sasa kitu kama kile umezungumzia kuhusiana na masuala ya muonekano, pia namna ambavyo wasanii wanajiweka.
Exactly.
Nandy, unahisi baada ya kupata hii spotlight sasa huko Paris Fashion Week, kitu gani ambacho inabidi akifanye ili kiendane na ile moment ambayo sasa hivi ako nayo?
Kwanza consistency. Nimefurahia, mimi nafurahia sana Nandy. Mwambieni pia. Nandy nitakujibu hili, lakini anaonesha hatua kila siku. Japo ameniblock.
Nandy amekupiga block.
Ameniblock. Nadhani misunderstanding na ajui, pengine alikuwa ajui mimi ni mtu wa namna gani, lakini niko very positive. Nandy ameji upgrade. Mimi nikimwangalia namuona kama ndo Diamond Platnumz wa kike kwenye industry ya muziki nchini Tanzania. Angalia vitu anavyomiliki, maji wagon milioni 800, 900, sijui ku B plus hiyo nakimbilia. Ana mfanya biashara kajiongeza na ma apartment. Nandy ana biashara sijui zile nini zile shushi sijui mananiu yale ma product ya cosmetics zile.
Masuala ya product cosmetics.
Sio ile akili kubwa sana brother. Na unaweza ukachukulia poa, ile ndio inamfanya Nandy leo anasafiri anaenda Paris Fashion Week. Sometimes watu wana lobby tu hawalipwi. Wanaomba nafasi. Ukipewa nafasi una hela ya kwenda. Unategemea muziki, wekeza nje ya muziki. Nandy anaweza, na G-Wagon ana push kaka. G-Wagon wasanii wangapi Tanzania wanayo?
Wawili tu.
Sasa imagine. Kwa hiyo swali lako ni kwamba Nandy anahitaji consistency ya kuendelea kufanya anachofanya zaidi na zaidi. Inawezekana akikomaa tunaweza tukamtaja Nandy badala ya Diamond kila wakati. Tunaweza tukamtaja Nandy nyingi kuliko Diamond. So alipofika ni pazuri, na nimependa kauli yake moja, anasema PR wake wa kimataifa ndo ali coordinate mchongo. Wasanii wa Bongo wastuke. Ukitaka kwenda international huwezi kwenda na hawa nani hawa manager zetu wa ndani hawa. Hawa wanaishia tu hapo kaka. Lazima tuhakikishe tuna watu nje, na ndicho ambacho wasanii wengi wanafanya. Nigeria pia wamefanikiwa hivyo. Nje wana watu watoa maamuzi. So Nandy analijua, anawatumia PR, unawalipa. Baada ya hapo atokee mara nyingi zaidi. Na mimi nashauri ikiwezekana Nandy ahamie kabisa, kama ni London, kama ni state.
Kama ambavyo wanafanya wapopo pia.
For real brother, ukitaka kufanikiwa baki kule. Ajipange Tanzania, awe anakuja kutembea tu, kama lengo ni kufika kwenye soko la kimataifa. Na sijui kwa nini namuona Nandy nani atashine hivi kwa muonekano yule kaka ndo anapita kwenye red carpet ya Grammy kaka. Sio tu red carpet, amekuwa nominated na inawezekana, sio kama haiwezekani.
Hatari.
Kwa hiyo Nandy ametu prove wrong. Kwa kweli sijui, yaani sijui.
Tumalize sasa, kama unaongea hivyo unamsifia, unampa maua yake, amekublock. Jamani, hivi kweli Nandy anakublock je ndugu yangu? Au unakumbuka ni kitu gani ambacho ulikifanya hadi akakublock?
Anajua. By the way, simlaumu, unajua watoto wa kike hawawezi kuhandle mambo. Na akiona kitu for the first time kwenye mtandao anachukulia wewe ni adui. Nadhani ilikuwa issue moja ya Mr. Tonge Nyama. Kuna time ile Tonge Nyama na project yake ilivyoshushwa.
Ile ngoma yake ilivyoshushwa.
Umeelewa? Sasa sisi huwa tunachambua, tuna vitu kama hivi. Ile mimi unajua ndo niko hivyo mwazi. Mimi ile sikuwa upande wa Nandy ile. Na hisi aliona ile akaona huyu hater. But I'm not a hater by the way. Mimi ni mtangazaji, tuko Bongo FM na namkaribisha. Atoe pia hiyo ni blog. Tufanye yani tunazungumza vitu ambavyo vipo brother. Tunazungumza reality. Kuna siku ukifanya vizuri kama hivi tutasema nchi nzima tunaweza tukazungumza umefanikiwa. Lakini tukiona kuna sehemu ina challenge the same tutasema pia. Kwa hiyo sio chawa mimi, sio kwamba mimi niko kuna msanii namfanyia kazi, hapana. Mimi sijaajiriwa na msanii yeyote, mimi nimeajiriwa na Bongo FM. Yo.
Bana, shukrani sana.
All the best mwanangu. Wafikishie salamu, au sio?
Zimefika.
Haina noma.
Ah.